Yetu mpya.
Katiba ya ABC ndicho kitabu cha sheria na mwongozo wa kanisa, na sasa kimebadilishwa na kutoa nafasi kwa maendeleo sihaba katika kanisa. Miaka 77 tangu kuanzishwa kwa kanisa hili la ABC.
African Brotherhood Church ABC Constitution ambayo tuliipitisha na imeanza kazi na approval yake inasema, this constitution was approved and assented to by the governing council in its meeting of 9 December 2021 and shall take effect from the date thereof and upon acceptance by the Registrar of Societies. I want to announce that on 30th March this year, it was accepted by the Registrar of Societies. Kwa hivyo tuko na katiba mpya.
Sasa katiba hii mpya iliyoidhinishwa na kamati kuu ya kanisa la ABC imetoa nafasi ya uteuzi wa maaskofu wanne wapya kuweka idadi ya maaskofu wa ABC kuwa sita. Ufunguzi wa makao makuu madogo sita uliokubalika katika katiba mpya ndio ulitoa nafasi ya kuteuliwa kwa maaskofu hao wapya wanne, miongoni mwao akiwa kiongozi wa kitaifa wa wanawake katika kanisa la ABC, Askofu mteule Mary Nzioki, ambaye atakuwa askofu pekee mwanamke baada ya kufariki kwa askofu mwanamke wa kwanza kabisa marehemu Alice Mbuki Mulandi.
Na hii ndio imeanza kuunda ABC mpya, na hii ndio itaunda majimbo mapya yanaitwa sub headquarters, na tutabomoa sub headquarters zile za awali, na hizo zitakuwa pastorates, kwa sababu tulikuwa na sub pastorates na hakuna pastorate. Kwa hivyo hizo za sub headquarters saa hii zitabadilika kuwa pastorates, alafu tuwe na kila county mahali ABC iko na mahali kuna uwezo tuwe na six sub headquarters ambazo zitasimamiwa na mabishops.
Sherehe ya leo vilevile ilitoa nafasi ya kuapishwa kwa Canons 14 ambao watakuwa wasimamizi wa makundi ya makanisa ambayo yataunda makao makuu madogo ambayo yanapaniwa kufunguliwa katika viwango vya kaunti. Makanisa ya kikundi cha ugenini yanayohusisha makanisa ya ABC katika nchi za nje ikiwemo Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, Zambia na nchi ya Demokrasia ya Kongo yatakuwa chini ya askofu mmoja. Wakati huo huo, zaidi ya viongozi wa kanisa 70 walitawazwa kwenye vitengo tofauti katika kanisa, wakiwemo canons na wahubiri. Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki alitangaza maendeleo haya wakati kanisa la ABC likisherehekea miaka 77 tangu kuanzishwa kwa kanisa la ABC.